Ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Morogoro inaendelea na mazoezi, ni matayarisho ya mwanzo wa msimu mpya, kwa sababu hii ni sehemu ambayo tumekuwa tukiweka kambi mara kwa mara, ni sehemu ambayo tunafahamu na mazingira yake yanashabihiana, hayaachani sana na Dar es Salaam. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Nimefika hapa jana, naona hali ya kikosi chetu ni nzuri, wachezaji wana ari. Tunawategemea wengine ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa kuanza kufika hapa kuanzia kesho. Pia tunategemea Sadney Urikhob ambaye alikuwa bado yuko window kwa matatizo ya kifamilia, atafika hapa Jumatatu kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine. Kwa kiujumla hali ya kambi ni nzuri. Nimezungumza na mwalimu, programu inakwenda vizuri na Jumatatu tutaanza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki hapa. Tutacheza na timu ya Tanzanite iko hapa. Ni mchezo mwepesi kwa maana kwamba ukitoka kufanya mazoezi magumu unahitaji kufanya mchezo mwepesi ili uendelee kujenga uimara wa kikosi. Baada ya hapo tutaelekea Mkamba kucheza mchezo mwingine wa kirafiki tarehe 19. Tutaelekea Dodoma kucheza mchezo mwingine na Dodoma FC tarehe 23. Na baadaye tutarejea tena hapa Morogoro tarehe 28 tutacheza mchezo na Mawenzi Market uwanja wa Jamhuri. Baada ya hapo tarehe 30 timu itaenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki. Tuna maeneo mawili ambayo tunaweza kucheza mchezo wa tarehe 30, aidha Ifakara ama Gairo. Tunasubiri tu confirmation kwa wenyeji wetu ili kuona wapi tunaweza tukawa tumechagua sehemu sahihi. Kwa kiujumla kila kitu kinakwenda sawa na daktari amethibitisha kwamba kwenye kikosi sasa hivi hakuna mchezaji yote ana majeraha katika hawa ambao wako hapa kambini na wanaendelea vizuri kama unavyowaona hapo nyuma.
Na mwalimu amehitaji mechi ngapi za kirafiki ukiacha hizo ambazo umezitaja kwa ujumla?
Baada ya mechi hizo tano tutaelekea moja kwa moja Dar es Salaam kwa ajili ya kilele cha wiki ya Mwananchi, kwa sababu mechi na AS Vita iko tarehe 4. Kwa hiyo unavyoona tutacheza mchezo wa mwisho hapa tarehe 30 na baadaye timu itarejea Dar es Salaam kujiweka tayari kwa mchezo dhidi ya AS Vita tarehe 4 mwezi wa 8.
Subscribe MCL Digital.